Vijana balehe ni watu wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19, lakini kuna nchi nyingine wanaenda mpaka miaka 24. Kwa hiyo vijana hawa balehe kama zilivyo nchi nyingine, wana changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya afya ya uzazi, masuala ya afya ya akili, lakini pia kuna changamoto za lishe. Na kwa Tanzania tumeona takwimu zinaonyesha kwamba vijana balehe hawa wanakabiliwa pia na changamoto. Kwa mfano tunaposema kwenye lishe, kwanza kuna suala la uzito mkubwa, lakini kuna uzito mdogo na changamoto ya ukosefu wa vitamini na madini. Ndio maana pia wengine wanakuwa na upungufu wa damu kwa kiasi kikubwa. Tunauona upungufu wa damu kama kwenye asilimia 38 mpaka 40. Kwa hiyo kongamano hili madhumuni yake limeleta wanasayansi mbalimbali kutoka Afrika, kutoka Marekani na Ulaya, ili sasa kujadili ni vipi tunaweza kuja au kutumia tafiti za kisayansi katika kuchukua au kufanya maamuzi ya kisera. Na moja ambalo limeonekana hapa ni lazima tuwekeze kwenye afya za vijana hawa balehe, ikiwemo masuala ya kuimarisha hali ya lishe, kwa sababu hawa ndio watakuwa wazazi wa kesho, walezi wa taifa, watakuwa ndio nguvu kazi ya kujenga nchi. Lakini kupitia kongamano hili pia tumeona kuzinduliwa kwa utafiti ambao umeonyesha kwamba endapo kina mama wajawazito watapewa madini ya calcium, tunaweza pia tukapunguza kifafa cha mimba ambacho kinachangia vifo vya kina mama wajawazito. Na utafiti umeonyesha badala ya kuwapa dozi ya miligramu 1500 kwa siku, hata wakipewa dozi ya miligramu 500 inaweza kusaidia matokeo mazuri kwa kina mama wajawazito, kutopata kifafa cha mimba na kupunguza vifo vya wajawazito, lakini pia na vifo vya watoto wachanga. Kwa mimi niseme kama kwa niaba ya serikali tumepokea matokeo haya, tutakaa na watafiti kuyachambua, lakini na wenyewe wameonyesha kwamba kuna gharama za fedha katika kutoa hiyo dozi ya calcium kwa wajawazito. Sasa hivi wanawake wajawazito wote wanapewa bure na serikali madini ya folic acid na chuma. Kwa madini ya folic acid yanawasaidia pia katika kwanza kuzaa watoto wasio na vichwa vikubwa, watoto wenye mgongo wazi, lakini pia kuwaongezea damu. Kwa sasa leo watafiti wanatuambia sambamba na madini haya ya folic acid na chuma ambayo tunawapa, basi tuongeze na kuweka katika madini haya ya calcium. Kwa hiyo tunalichukua kama serikali na tutalifanyia kazi. Tunawashukuru wataalamu wetu, na sisi serikali tutaendelea kuchukua hatua na kuja na maamuzi au hatua za kisera kwa kuzingatia tafiti au matokeo ya tafiti zilizofanywa na wanasayansi. Sisi mimi nimalize kwa kuwashukuru wadau wetu ambao wameendelea kutusapoti, lakini niwapongeze sana Dr. Mary Mwanyika Sando wa African Academy for Public Health ambaye ndio ameleta wameandaa kongamano hili na kuleta wadau mbalimbali, lakini wadau wetu ikiwemo ubalozi wa Marekani kwa kuendelea kutuunga mkono Tanzania kupambana na changamoto za vijana balehe ikiwemo changamoto ya ukimwi. Wakati tumeona kwenye tafiti maambukizi ya ukimwi kwa vijana yako chini, lakini ni ile vijana wa kike ndio wanaambukizwa zaidi. La uzito uliopitiliza sasa hivi sina takwimu hapa, lakini ni changamoto, na hii imechangiwa na tabia zetu za ulaji wa vyakula usiofaa. Tumeona kwenye tafiti ya kwanza watu hawali mboga mboga na matunda, hususan vijana wetu, na tunaona katika mashule watoto wetu wanakula ice cream kwa kiasi kikubwa, chama, ambacho ni vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia katika kuimarisha lishe zao. Lakini la pili, vijana wetu pia wanatumia sana vyakula vyenye sukari, kwa mfano soda, peremende na keki na biskuti. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo tumeiona. Lakini changamoto ya tatu, wanatumia vyakula vyenye wanga mwingi ikiwemo burgers, machipsi mayai, chipsi zege. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini? Tutawekeza kwenye elimu kwa vijana wenyewe kuhusu Kujua ulaji wa vyakula unaofaa kupitia mashuleni, lakini kupitia jamii. Lakini kuna mjadala pia leo tumeujadili kwamba labda ipo haja kwa vijana ambao wana changamoto ya upungufu wa damu tuwape madini ya folic acid. Kwa tumeanza kwa majaribio, lakini jambo ambalo tutaendelea kulifanyia kazi.
Mimi naitwa Dr. Mary Mwanyika Sando, ni mkurugenzi afisa mtendaji mkuu wa shirika lisilo la serikali au NGO linaitwa Africa Academy for Public Health. Tuko tunafanya kazi Tanzania, lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao wengi wako nchi 9 humu jangwa la Sahara, Sub-Saharan Africa, lakini vile vile tunashirikiana kwa karibu sana na wadau wetu wa karibu ambao pia walikuwa ni muhimu kwenye kuanzishwa kwa taasisi hii wa Harvard University kutoka Marekani. Taasisi ya Africa Academy for Public Health inashirikiana na wadau mbalimbali kuongeza au kusupport Wizara ya Afya na sekta ya afya kwa ujumla ili kuboresha huduma za vijana wa rika balehe hususan, lakini pamoja na hao wamama wajawazito na jamii kwa ujumla. Tumejikita kwenye ufanyaji wa tafiti, hususan tafiti za afya ya jamii ambazo wengine mmeweza kusikia, na leo tumekuwa na wasilisho la matokeo ya utafiti mkubwa tuliofanya hapa nchini kwa takriban miaka 5. Utafiti huu uliongozwa na Chuo Kikuu cha Harvard cha Marekani. Pembeni hapa ni Profesa Wafaie Fawzi, ndio alikuwa kiongozi mkuu, mtafiti mkuu, lakini pia tuna Profesa Pembe ambaye alikuwa mkuu wa chuo cha Muhimbili na ni daktari ambaye ni mtaalamu wa afya ya kina mama na watoto, lakini vile vile tulishirikiana na taasisi ya Ifakara Health Institute na Africa Academy for Public Health. Pia utafiti huu ulifanyika nchini India. Kwa hiyo leo tumeweza, kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, tumeweza kutoa matokeo ya utafiti huu. Ni utafiti wa hali ya juu sana wa kisayansi katika miongozo ya tafiti za kisayansi, tunaita clinical trial. Kwa hiyo kwa kifupi tunashukuru kwamba wizara imepokea utafiti huu. Kuna kazi kubwa sana bado ya kufanya, kukaa na kuongea na wadau mbalimbali hususan wataalamu wa afya ya mama na watoto ili kuona sisi kama Tanzania tunawezaje kuangalia kuweka miongozo yetu ambayo itasaidia kuanza kutumia madini ya calcium ambayo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri yanapelekea kupunguza uwezekano wa mama mjamzito kupata kifafa cha mimba au pre-eclampsia, lakini vile vile inapunguza mama mjamzito kujifungua mapema. Kwa hiyo watoto wadogo ambao wanajifungua mapema tunaita watoto njiti, wale huwa wanapata changamoto nyingi ikiwemo vifo. Na vile vile kifafa cha mimba ni sababu namba 2 ya kusababisha vifo vya mama wajawazito.
Hi everybody, I'm Wafaie Fawzi. I'm a professor at the Harvard School of Public Health in Boston in the US. I'm very pleased to be back here in Tanzania. We have had a long-term relationship with many institutions in Tanzania over the past maybe 30 or 40 years. And we regularly work together on issues of common interest. We do a number of things. We do research where we address issues of importance. One particular area that we are focusing on is around the health and nutrition of adolescents. We try to study what is the set of issues that are facing adolescents. The minister has referred to earlier concerns about the diet that they eat, the risk of anemia, a higher consumption of sugar-sweetened beverages, but also try to find interventions and find ways of introducing interventions to reduce these challenges, how to increase better diet, how to provide for means of overcoming the risk of overweight and obesity, which is a big problem in Tanzania and in many other countries.